Baada ya homa ya nyani ama Mpox kutangazwa kuwa dharura ya afya ya umma na Shirika la Afya Duniani WHO kutokana na kuenea kwa kasi kwa ugonjwa huo, macho yote yameelekezwa nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ambayo inakadiria karibu maambukizi yote yaliyorekodiwa mwaka huu ni zaidi ya vifo 450. Huku watoto wakiwa wameathiriwa zaidi na ugonjwa huo ambao unaweza kusababisha kifo. Asilimia 75 ya wanaopewa huduma ya matibabu ni watoto walio na chini ya umri wa miaka 10, kulingana na Dr. Pierre Olivier Ngadjole anayefanya kazi na shirika lisilo la kiserikali linalotoa matibabu la Medair. Watoto wanaonekana kuathiriwa sana na mlipuko wa Mpox kwa sababu ya mfumo wao mdogo wa kinga.